Kama vile pastor anakuwa akizungumza,
Like Pastor always said,
kuna mambo mengine sisi ni kama vile tunaanza kuiga kwa kuyatembelea.
there are certain things that we start learning just by seeing them.
Nilikuwa nakaa nyumbani hivi, nikaona mabaluni zinakuya,
I was sitting at home. I see balloons coming.
nikaona magifti zinakuya, mwenye wanaletea mwenyewe tu iko mkono kulichafu hivi.
I see gift coming in. The one that I bring it to was just like this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo leo ni Father's Day.
Today is the Father's Day.
Kwa hiyo tutakaribisha mama ambaye
We're going to welcome a mother.
atakuwa na neno la kuongea. Karibu sana mama.
A mother who have the word to say.
Sisi tulipokuwa tunatumika mshantie,
When we were working back home,
walikuwa wangoji kututaja kwa majina.
they did not wait to call us by names.
Kama wewe ulichanga tu hela ya chakula,
If you contribute the money of a food, the chef, once the food, prepare the food is ready,
yule mpishi akiwivisha alikuwa analalamika, abiyizi abiyizi. Kwa hiyo unajijua mwenyewe.
the one who know themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumupepee Bwana, jina la Bwana libarikiwe.
Let's wait for the Lord. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Tunaijua siku ya leo kama vile mchungaji anasema,
We know the day. We know the day of today, as the pastor said.
tunapoangalia katika mitandao
When we look to the internet,
tunaona mambo yenye kupita.
we see a lot of things that is going on.
Kuona siku ya leo tuna wababa zetu
To see today we have our fathers.
ni shukrani mbele za Mungu.
It's a very thankful to our Lord.
Kwa hiyo tunawakaribisha baba yoyote asimame kwa heshima yake,
We are welcome you all. Any father to stand with respect.
msimame kwa heshima yenu.
Any father.
Haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nitaisemea mara tatu, sie wote tuseme Happy Father's Day.
I'll count 3 times. And then we're going to say Happy Father's Day.
1, 2, 3.
Happy Father's Day.
Happy Father's Day.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen, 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 amen.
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 Muikare kwa heshima yenu.
Let us sit.
Kabla ya kusema, tutasoma neno kidogo.
We're going to read one verse.
Neno la kutupa moyo katika wababa zetu. Jina la Bwana libarikiwe.
The word that is going to encourage us with our Father.
Tutasoma katika fasi mbili katika kitabu cha Zaburi,
We're going to read the first book is Psalm
Zaburi 103
103
na mstari wa 13.
and 13 verse.
Na mwingine atasoma katika kitabu cha Mathayo vile vile, atasoma Mathayo 2 na mstari wa 13 kama sidanganyiki.
And the other person will read the book of Matthew, Matthew 2, chapter 2, and verse 13, if I'm not mistakenly wrong.
Karibu kwa yule aliyekuwa tayari katika kitabu cha Kiswahili.
Zaburi ya 103 mstari wa 13 inasema, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Amen.
Amen.
Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 inasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nitakuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto na mama yake. Anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tunapongeza wa baba zetu.
We congratulate our fathers.
Tunajua wa baba wana jukumu kubwa katika familia.
We know the father has a lot of responsibility in the family.
Wana kazi nyingi katika familia.
They have so many work in the family.
Jasho inawatoka kwa kutafutia familia zao.
They are sweating by looking for their family.
Wana kazi nyingi katika nchi.
They have so many work here in this country, even in the house of The Lord.
Wana kazi nyingi hata katika nyumba ya Bwana. Tunawapongeza sana kwa kujitoa.
We congratulate them by giving themselves.
Tulisoma hapa kama vile baba anavyohurumia watoto wake,
We read here, as a father has compassion for his children, so the Lord has compassion for his people.
ndivyo vile Yesu anavyohurumia watu wake. Unajua baba na mtoto, baba na mtoto.
We know the father and son, the father and children.
Ninapokuwa katika nyumba yangu nasikiaga kale katoto ketu kujukuu ketu kadogo kanaita baba yake daddy,
When I sit in my house, I see our young granddaughter calling the father, "Daddy, Daddy."
daddy. Nasikia huruma na uzito kubwa na inanipa furaha sana.
I feel compassion and it makes me happy.
Hakuna mzee kwa baba yake, hata nywele zilizogeuka mweupe.
There is not any elder person to the father. Even
Nikiona baba yangu tu nitamuita daddy na baba yangu atafurahi, si ndio?
the hair can come great. I will see my dad and I call dad. And my dad would say yes. It's yes.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Wa baba tunawapenda, wa baba tunawajali, waume zetu tunawaheshimu, kwa sababu si heshima zenu hazikutoka kwetu, ni heshima ambazo zilizotoka katika Bwana.
The Father, we love you. Well, the Father, we care about you. Our husband, we respect you. Because your respect, it's not coming from us. It's a respect coming from God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Na tulisoma hapa neno hapa ni wakati malaika
And we read another verse. It's when the angel
alipoonekania Yusufu, akamwambia chukua mama, mtoto na mama umkimbize huko Yerusalemu, kwa sababu Herode anamtafuta ili amwangamize.
appeared to Joseph, told Joseph, took the child and wife, run to Jerusalem, because Herod is looking for him.
Bwana asifiwe. Bwana ni protector ya nyumba yake.
The father is the protector of the house.
Alisimama kwa nguvu, alisimama kwa huruma, hakuangalia usiku, hakuangalia kama ni snow, hakuangalia kama ni mvua, kwa sababu alijua adui anatafuta mtoto, akasimama kwa haraka.
The husband stood by compassion. He did not look the night. He did not look if it was snow. He did not look if it was the rain. Because he knew that the enemy is looking for the child. He stood quickly.
Kwa hiyo baba, tunawapongeza na tunawapenda.
For that reason, the Father, we congratulate and we loved you.
Mungu aendelee kuwalinda, awabariki, awatie nguvu muingiapo na mnapotoka, damu ya Yesu iwafunike.
May God continue to protect you and bless you and encourage you when you enter and when you are leaving. May the blood of Jesus Christ protect you.
Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nafunika Biblia, nilitaka kusoma andiko
I close the Bible. I want to read the verse
ya kwa kukomboa muda.
by going with time.
Ni siku ya wababa,
It's a Father's Day.
sio siku ya wanaume,
It's not men days.
siku ya wababa.
Father's Days.
Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alimupa responsibility Yusufu,
We see that God has given Yusuf the responsibilities.
kwa sababu ili uitwe baba
In order for you to be called a father, you have some responsibilities.
kunayo majukumu. Amen.
Amen.
Na kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 27
In the book of Genesis 17, 27,
kuna habari za mtu mmoja anaitwa Isaka na Rebeka.
there's a news of Isaac and Rebecca.
Rebeka alikuwa anamtii Mungu na ni chaguo la Mungu.
Rebecca was obeying God and it was a chosen of God.
Na ukisoma maandiko, wakati Isaka macho yanapofoka,
If you read the scriptures, when Isaac became a blind, became older,
anakuwa mzee, alisema, akaambia mtoto wake Esau,
he told his son Esau,
uende unifanyie mawindo,
look for me food so I can eat
mimi nikule, roho yangu ikubariki.
and my heart to bless you.
Aseme Rebeka alisikia.
Rebecca heard it, heard.
Lakini Rebeka enfant wake préféré alikuwa Yakobo.
The child, the preference child for Rebecca was Jacob.
Sitaki kuingia kwenye madetail.
I'm not going to the details, but Rebecca
Lakini Rebeka hakumwambia Yakobo,
did not tell Jacob,
hivi baba yako anataka kumbariki Esau na mimi nitakubariki wewe.
because your father want to bless your brother and I will bless you.
Alijua kwamba kila umoja iko na nafasi Mungu amemplace.
You know, everyone has their own responsibilities.
Huenda alijua kwamba kuna kitu Mungu aliweka ndani ya Isaka Mungu akumupa yeye.
And she knew that there's some responsibility that God put in Isaac, but did not give to her.
Na hapa ndipo pako hatari, piko hatari ya hizi nchi.
This is why we have a trap here in this country.
Zinapelekea kwamba zinawafanya watoto wanaweza kumisi kitu fulani.
It makes that. It makes the children, they can miss something important.
Unasikia aseme walimnyang'anya watoto wamemupatia mama,
So they took the child and give the mother.
au wamemnyang'anya wakapatia baba.
They took the child and give to the father.
Lakini maisha yetu ili yatokee kule mbele na mwangaza
Our life to bright in front in the future,
ni kama vile ampulu inawaka kwa netre na faze.
it's like positive and negative.
Tunahitaji baraka za baba na za mama.
We need the blessing from the father and also from the mothers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na Rebeka alimwambia jinsi ya kufanza,
And Rebecca told him what's supposed to do.
akamwambia ili wende baba yako akubariki.
So you can go and your father bless you.
Na tunakumbuka Isaka alibariki Yakobo bila kujua,
We remember that Isaac blessed Jacob without knowing.
na kuna neno alilolisema akasema atakaye kubariki na abarikiwe.
There was a word that he pronounced. The one is going to bless you, and he's going to be blessed.
Na tunaona Yakobo alipoenda kwenye nyumba ya Labani,
And we see Jacob, when he went to Laban's house, even though Laban was a pagan, but Jacob, when he eats, the word of his father go along with him, and the house of Laban was blessed.
hata kama Labani alikuwa mpagani, Yakobo alipoingia yale maneno ya baba yake alienda naye, nyumba ya Labani ikainuka. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo sizungumzii wale wanaume,
For that, I'm not speaking about men.
maana siku moja nilipata kesi ya wamama, anasema mimi alinitupa, mimi sikumuonaga tangu alinibebesha mimba.
I received a case from the mothers. I say they have rejected me. I never see them when I was with pregnant.
Mimi sisemi huyo mwanaume, mimi nasema baba.
I'm not talking that type of, that particular man. I'm talking about the father.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
May God bless you.
Na katika hili kama Wakristo tujue jinsi ya kuishi na watoto, kuwaonesha umuhimu wa ngambo zote mbili.
With this, as a Christian, we have to know how to sit with the children, to show them the importance of both sides.
Mimi kwa macho yangu, hapana hadisi, niliona baba alikuwa alishakuwa mzee,
Me, my own eye, not being told. I see a father who was a elder person.
wakamsolicite kuuza parcele,
They told him to sell the land.
akakataa kuiuzisha,
He refused to sell the land.
na alikuwa alishazeeka sana.
And he was elder person.
Alitamka neno akasema, mtoto mwenye mwe watoto mwenye atasubutu kuuzisha hii parcele mtakufa kama umbwa.
He pronounced a word. They said, you children, if you try to sell this land, you will die like a dog.
Ninawahakikishia, baada ya ule mzee waliiuzisha,
I'm telling you the truth. After that man passed away, they sold the land.
walienda kama vile mnaona mihindi na umoja umoja.
They died just like you see corns.
Sio uchawi, no, sio uchawi.
It's not like witchcraft. It's not the witch thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Sio uchawi, hapana, no, ni nafasi Mungu amepatia baba kama baba.
It's not the witch thing. No. It's a place that God has given father as a father.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu abariki wa baba, Mungu aendelee kuwatia nguvu, na mimi nikiwemo.
May God help us. May God bless the fathers. May God continue to encourage you. And I'm among with them.
Amen. Na hivyo hivyo mnavyoona kwenye maisha ya kimwili,
Amen. The way you are seeing in a physical life, also spiritual.
ndivyo na maisha ya kiroho. Sio kwamba tunajilombea kura,
And with that, we're not asking for votes.
lakini kama unacheza na baba yako wa kiroho, hata kama Mungu amekupa karama za aina gani,
But if you are playing with the spiritual father, even though that God can give you a lot of gifts, you will not go too far.
hautaenda mbali. Unaweza kwenda kama mwenye unaenda kufanikiwa, kufika mbele unadumbukia.
You go like the one you are going to succeed, but reached at the point where you're going to stuck.
Tujue nafasi ya kupa wa baba.
Let us know the place that to respect.
Sitaongelea wa mama juni ni siku ya wakina baba.
I'm not speaking about the mother side because today is the Father's Day.